Acha kule James McLean, Ji Dong-won, Ji Dong-won, Sessegnon, Sessegnon, Ji Dong-won, Ji Dong-won katika dakika za nyongeza anaipatia hapa Sunderland bao la kwanza. Sunderland 1, Man City hawajapata kitu na hawaamini macho yao.
Kamanda wa Mike umeenda, Tanzania imepoteza legend. Marehemu Charles hakuwa kawaida kabisa. Aliishi game kama OG halisi, akiwa na sauti ya kusimama nayo hadi penye mizinga. Hillary alikuwa mzao wa visiwani, born Zanzibar, raised Dar, akakuwa na mic mkononi badala ya toys. Jamaa alianza kazi pale RTD, yani Radio Tanzania, back in the days, na akawa moto wa kuotea mbali. Mwaka 2010 alikipeleka Kiswahili hadi kombe la dunia kule South Africa, live kutoka uwanjani. Mizimu ya Kizuru ikasikika, ladha ya mtoto kutoka visiwa vya marashi ya karafuu. Jamaa alitangaza mechi live kwa Kiswahili. Hiyo ilikuwa ni historic move. Alikuwa kama DJ Khaled wa commentary, kila mechi ilikuwa fire. Hakuwa mahiri kwenye kutangaza soka tu. Charles Hillary alikuwa bosi wa Charanga Time, kipindi cha sasa kilichokuwa kinatoa dozi kali pale Radio 1. Alikuwa anapiga muziki wa Kilatino hadi wabongo wakaanza kupiga mguu kama wako Cuba. Saa ya Charanga ilikuwa kama ibada ya vibes, huwezi skip. Charles Hillary alipeperusha vyema bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Aliifanya poa sana kwenye ardhi ya mfalme mwajina wake Charles pale London, akilitumikia shirika la BBC na sauti yake ikasumbua kwenye viunga vya Berlin, Ujerumani, akiitumikia Deutsche Welle. Zote alizivinjari. Alikuwa kama Messi wa Mike, alifanya Mike kila anataka. Mashindano yoyote ya matangazo alikuwa anabeba kombe. Kabla hajafunga ukurasa wa maisha yake, aliteuliwa kuwa msemaji wa serikali ya Zanzibar. Heshima si mchezo, kutoka Mike hadi meza ya maamuzi, alikaba hadi mwisho. Huyu ndio Kamanda Charles Hillary. Sisi tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi, na kazi ya Mola huwa haina makosa. Kalale pema peponi Kamanda Charles.